Utawala na ushindi huzaliwa katika vita. Utawala na ushindi huzaliwa katika vita. Ushindi huzalishwa na mashindano. Neno lenyewe kushinda na ushindi linamaanisha kuna mashindano. Fungua pamoja na mimi Marko sura ya 3 mstari wa 28. Marko sura ya 3 mstari wa 28, ama unaweza kufungua Mathayo sura ya 12 mstari wa 29. Ni maandiko yale yale, Yesu Kristo anatufunulia kitu cha kipekee. Marko sura ya 3 mstari wa 27 ndio nitakaosoma. Biblia inasema maneno ya Yesu, hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatufunulia kanuni ya kipekee ya kwamba haiwezekani kuchukua mateka, haiwezekani kutawala, haiwezekani kumiliki pasipo kushinda au kumshinda yule mwenye nguvu ambaye yuko mahali pale. Nataka nikuambie kitu kimoja. Eneo lolote unalotaka kutawala, ujue tayari kuna mtawala. Eneo lolote ambalo unataka kushinda, ujue tayari kuna mtu ambaye alikuwa ameshaweka mizizi yake, alikuwa tayari ameshajiestablish hapo. Kwa hiyo ili sasa wewe ushinde, ili sasa wewe uweze kumshinda, ili sasa wewe uweze kumiliki, ni lazima kuwe na vita au ni lazima kuwe na ushindani. Eneo lolote ambalo giza, eneo lolote ambalo nuru haijafika, giza linatawala. Na ndio maana ni muhimu sana kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, kila mahali, kwa sababu sehemu yoyote ambayo nuru ya Injili haiendi, tayari lile eneo giza linatawala na kunakuwa na mtawala wa giza. Na kwa sababu hiyo, popote ambapo tunaenda kuanzisha ufalme wa Mungu, ni lazima giza, ni lazima adui atakupinga. Kwa hiyo Yesu anasema haiwezekani ukaingia kwenye nyumba ukaanza kuchukua vitu, ukaanza kufungua mateka, ukaanza kumiliki, isipokuwa umeshinda au umemshinda yule ambaye alikuwa anatawala before that. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maeneo mengi, na katika maeneo mengi ya maisha yetu tuna experience vita. Umeingia kwenye soko, unaanzisha biashara yako, tayari kuna watu umewakuta, na wao wana ufalme wao, kiroho wana ufalme wao. Sokoni tu wana share yao ya soko, wewe unataka kuingia uwachukulie wateja. Si kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo ili kuweza kushinda, ili kuweza kumiliki na kutawala, ni lazima kuingia vitani. Punguza hai. Ni lazima kuingia vitani. Na siku ya leo nimekuja na hili somo nikiwa ninaamini kwanza kuna watu ambao umekuwa relaxed sana, umejisahau na umesahau ya kwamba uko kwenye vita. You are so relaxed. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tuko so relaxed. Nisikilize, Ni Mkristo wa Agano Jipya ambaye ameokoka, amejaa Roho Mtakatifu, Yesu Kristo ni Mwokozi na ameshaenda msalabani kwa ajili yake, ambaye Biblia inamwelekeza avae silaha zote za rohoni. Ni Mkristo wa Agano Jipya, mimi na wewe. Hii inamaanisha Yesu amefanya sehemu yake, lakini ili tuweze kumiliki na kutawala na kushinda, ni lazima tujivike silaha zote za Roho, na ni lazima tusimame kwenye nafasi yetu kushindana. Ni Mkristo kama wewe aliyejaa Roho Mtakatifu, ambaye mwisho wa maisha yake Paulo anasema nimevipiga vita vizuri vya imani. Ni Mkristo kama wewe, kama mimi, ambaye Biblia inamwambia ishindanieni imani. Maana yake kuna mashindano inapokuja swala la imani. Siku ya leo ninataka nikuamshe. Halo? Ninataka nikuamshe ya kwamba tayari umeingia kwenye vita na unaishi katikati ya vita. Adui hakupi free passage. Adui hakuruhusu tu upite ili umtukuze Bwana. Upite tu watoto wako wavuke ili wao watumishi wa Bwana. Hakuruhusu tu ili uwe na ndoa nzuri. Hakuruhusu tu, anataka kuingia avuruge. That's the nature of the enemy. Tayari, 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 tayari. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikuamshe. Na nataka nikuamshe uanze kufikiri kama mwanajeshi, uanze kusimama kupigana, kwa sababu ushindi tumeahidiwa na ushindi ni lazima, lakini ushindi unazaliwa katika mapambano. Mwambie jirani yako inabidi kupigana. Mwambie jirani yako inabidi kupambana. Wengi we are so relaxed. Tumekuja tu maisha yetu we are so relaxed. Sio kila mambo mabaya yanapotokea au changamoto zinapotokea maana yake ni wewe ndo sababu. Wakati mwingine ni adui. You have to know. Siku ya leo nimekuja nikuamshe ili usimame kama mzazi kupambana kwa ajili ya watoto wako, ujivike mavazi ya vita, usimame kwa ajili ya ndoto yako, usimame kwa ajili ya maono yako, usimame kwa ajili ya familia yako, usimame kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe. It's a war, it's a battle, ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unaanza kuona yako mambo ambayo yanatokea kwa mtu mmoja, nataka nikwambie ni vita. Adui anapingana na hatma ya kimungu ambayo Mungu ameikusudia. Adui anapambana na lile wazo la kimungu, na yale maono ya kimungu, na lile kusudi la kimungu. It's a battle. Kwa kitu cha kwanza nataka nikuamshe siku ya leo kama kanisa. You see, adui amesimama kutupinga. Lazima tuzitambue, lazima tuwe conscious. Nataka usimame, uinuke, uanze kupambana, uanze kupigana kwa ajili ya kutawala katika eneo lako la kazi, kutawala kwenye eneo lako la biashara, kwa sababu adui yuko kazini. Lakini neno la Mungu siku ya leo, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Sababu ya pili ni kwa sababu kuna watu ambao umepigana muda mrefu, na leo kwa neno la Bwana na kwa nguvu ya Bwana tunataka tufike mwisho wa hiyo vita. Wow, what a blessing. Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Nataka nikuite mshindi. Nataka nikuite mshindi. Nataka nikuite mshindi. Kwa nini ninakuambia kwa habari ya kupambana? Kwa sababu the moment, ule wakati utakapoanza kupambana, ndipo wakati nuru yako itakapoanza kuangaza. Ndipo wakati ambapo mapambazuko yataanza kwenye maisha yako. Nataka nikuonyeshe mfano michache. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17 na wa 18. Hapa tunamuona Paulo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17 na wa 18. Huyu ni mtume Paulo. Anaanza kusema, lakini sisi ndugu Tukiwa tumefarakana na nyinyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Shetani akafanya nini? Huyu ni Paulo mtume, amemwona Yesu amemtokea. Lakini pamoja na haya yote, anatamani kufanya kitu fulani, anatamani kwenda sehemu fulani, lakini adui anasema shetani amenizuia. Unajua shetani mara nyingi huwa anazuia majibu ya maombi. Wakati mwingine anazuia wewe kupiga hatua. Wakati mwingine anazuia maono. Wakati mwingine anakuzuia wewe kuelekea pale ambapo Mungu alikusudia. Kwa hiyo Paulo anasema nilishindwa kuja, lakini kushindwa kwangu kuja sio kwa sababu nilikuwa sitaki kuja, sio kwa sababu nilikuwa siwezi kuja, lakini nilishindwa kwa sababu adui alikuwa ananizuia. Halo, si kama kuna mtu ananielewa? Wakati mwingine lazima uanze kufikiri kama mtu wa rohoni. Ninatamani uwe mtu wa rohoni. Hebu mwambie jirani yako kuwa mtu wa rohoni. Mwambie jirani yako kuwa mtu wa rohoni. Maana kila kitu unajaribu kuelezea kila kitu kwa akili yako ya kawaida. Unajaribu kuelezea kila kitu kutokana na vitabu ulivyovisoma. Unajaribu kuelezea kila experience unayopitia kutokana na maisha ya watu wengine. Lakini Paulo alikuwa kiroho, akasema no. No, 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 no. Sio kwa sababu ya experience ya watu wengine. Sio kwa sababu ya udhaifu wangu au makosa yangu. No, hapa ni adui amenipinga. Si kuna mtu ananielewa? Si kuna mtu ananielewa? Sio kila kitu kinachokwama au kinachofeli ni kwa sababu ya udhaifu wako au mapungufu yako. Unaweza ukafanya kila kitu vizuri kama ambavyo umefanya kila kitu vizuri. Mwisho wa siku unashindwa kuelewa, mbona ninaomba? Mbona nimemtanguliza Mungu? Mbona nimetengeneza mpango biashara? Mbona nimekuwa makini, imekuwaje? Nataka nikwambie, anza kuangalia vitu pia from a spiritual perspective. Kumbe ni adui ananizuia. Natamani uwe kiroho. Uanze kuona jinsi ambavyo ni adui ambaye amekuwa akizuia watu sahihi kuja kwenye maisha yako. Ambapo uone ni adui amekuwa akizuia zile fursa kuja kwenye maisha yako. Ni adui ambaye amekuwa akizuia wewe kupiga hatua. Ni adui ambaye amekuwa akikupiga all the way, kukupinga all the way. Maandiko yanasema mpingeni shetani. You have to fight him. Inabidi mpinge, umpinge kwa watoto wako. Wakati mwingine unaweza kuona kuna kitu kinachotokea, kumbe ni adui anawazuia. Adui anawazuia. Na ndio maana nimekuja kwa sababu ni rehema za Mungu kusikia neno. Sio kama unajua, ni rehema za Mungu kwamba unayasikia haya, unayasikia. Ya kwamba tunayasikia haya, tunayasikia. Kwa sababu ukijua tayari utaanza kupiga hatua kuelekea kwenye ushindi wako. Ni adui, ni adui. Ni adui ambaye amekuwa kumbe akihangaika na watoto wao. Wakati mwingine unapiga mpaka unasema sasa ndafanyaje? Unaongea mpaka unaona kama ni ndoa unafanya, I tell you it's an enemy. Ni adui yuko kazini. It's an enemy yuko kazini. Nini unachopaswa kufanya? Mpigeni shetani. Ushindi upo na ni hakika. Neno la Bwana linatuhakikishia kwa sababu tumezaliwa na Mungu, kwa sababu maono yetu yamezaliwa na Mungu, kwa sababu watoto wetu ni wa Mungu, ametupa, tumewaweka wakfu kwa Mungu, kwa sababu kusudi la Mungu ni lazima lisimame, lakini lazima kumpinga, ni lazima kusimama. Siku ya leo nimekuja kukuita kwa neno la Bwana. Nimekuja kukuita kwa neno la Bwana. Simama, adui amekuwa akikupinga. Simama, mpinge naye atakukimbia. Stand on your feet, simama kwa miguu yako. Simama katika imani yako. Simama katika sehemu ya maombi.
Usimpe adui nafasi kwenye familia yako. Usimpe adui nafasi kwa watoto wako. See, it's an enemy is fighting me. Ni adui. Ndiyo, kuna mambo ambayo ni makosa yetu ya kibinadamu. Kuna mambo ambayo ni uzembe. Yes, it's true. Kuna vitu tu unahitaji kupumzika, ujisikie vizuri mchungaji, kumbe hujafanya, umefanya kazi muda mrefu, unahitaji tu kwenda kulala na kupumzika, ukiamka utaamka fresh. Yes, there are those things. Lakini kuna maeneo unaona adui anashambulia ile eneo, unaona umefanya kila kilichotakiwa kufanya, you know, it's an enemy, it's an enemy, ni adui, ni adui. So nini unachokifanya? Biblia inasema simama imara, ukiwa umevaa silaha zote za Roho ili umpinge adui. Ngoja nikupe, unajua mara nyingi tunapozungumza hivi hatusemi hivi ili kukutisha, no. Lakini nataka nikuambie adui yupo kweli, lakini Mungu wetu ana nguvu zaidi. Our God is more powerful. Kwa hiyo sikuhubirii ili uwe na hofu kwamba itakuwaje sasa adui ananipinga, na kuhubiria ili uwe na ujasiri kujua ya kwamba ni adui na ninao uwezo na ninayo mamlaka kwa jina la Yesu Kristo ya kumpinga na kumwangusha. What a blessing. What a blessing, what a blessing, what a blessing. Mwambie jirani yako nitashinda kwa jina la Yesu. Mwambie nitashinda kwa jina la Yesu. Uwanja wa vita. Nataka nikupe uwanja wa vita. The battlefield. Uwanja wa vita ni upi? Uwanja wa kwanza wa vita ni ulimwengu wa roho. Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6. Kuanzia mstari wa 10 hadi wa 12. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni uwanja wa mapambano. Paulo anaandika anasema tunafanya vita si kwa namna ya mwili. Kuna mapepo, kuna wakuu wa anga, kuna roho, lakini vita hii iko katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie ushindi wa kweli unaodumu unaanzia katika ulimwengu wa roho. Si kuna mtu ananielewa? Ushindi wa kweli unaanzia katika ulimwengu wa roho. Kabla, nisikilize, kabla hujaenda kupambana na watu, kabla hujaenda kwenye hiyo negotiation, kabla hujaenda kuwasikiliza na kujibizana nao, kabla hujapambana nao kwenye email, nenda kwenye ulimwengu wa roho. Shughulika na hiyo hali kwenye ulimwengu wa roho. Shughulika na hiyo situation kwenye ulimwengu wa roho. Alafu kwenye ulimwengu wa roho ukiona umepata amani, umepata amani, umepata taa ya kijani kwamba you are good to go, nenda kakabiliane na watu. Kwa sababu unajua watasema, watapanda, watashuka, lakini nimeambiwa na nimeona kwenye ulimwengu wa roho tayari amewina, tayari ni mshindi, tayari nimeshamaliza. Unajua wengi tunapambana sana kwenye email, tunapambana sana kujibishana watu WhatsApp, Facebook, tunapambana sana kwenda kupambana na watoto. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kabla ya yote, shughulika nayo katika ulimwengu wa roho. Ukipata amani kwenye ulimwengu wa roho, ushindi wako is for sure. Nisikilize watoto wa Mungu, ushindi wetu unakuwa secured, tunauhakikisha kwanza magotini kwenye maombi, kwenye ulimwengu wa roho kabla hatujaona. Si kuna mtu ananielewa? Kabla hatujaanza kushindana na watu, Ingia magotini kwenye chumba chako cha ndani. Shughulika na hizo roho, shughulika na hao watoto, shughulika na hiyo sehemu ya kazi, shughulika na hilo eneo la soko kwenye ulimwengu wa roho, shughulika na maisha yako. Inawezekana ni uchumi wako, inawezekana ni eneo lako la familia, inawezekana ni eneo lako la mahusiano. Unashughulika nalo kwanza kwenye ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho, magotini pako. Kwenye ulimwengu wa roho unashughulika kwa maombi yako na kwa huduma ya Yesu Kristo. Biblia inasema Yesu Kristo ni mwombezi wetu. Ngoja nikupe mifano, kwa sababu siku hizi na ninaamini na ninashikilia neno lolote. Biblia inasema neno huthibitika kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Ngoja nikuonyeshe mifano miwili. Mfano wa kwanza ni mfano wa Ayubu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 hadi wa 7. Biblia inamzungumza Ayubu. Alikuwa ni mtu mwenye haki, mtu mcha Mungu, alikuwa ni mtu anayetoa sadaka, alikuwa ni mtu ambaye anampenda Mungu. Everything, everything. Na Ayubu akawa anaendelea na maisha yake hapa duniani, anaendelea kawaida. Lakini wakati, sijui kama unanisikiliza, wakati Ayubu anaendelea na maisha yake, anakula na kusaza na watoto wake, kule kwenye ulimwengu wa roho kikao kinaongelewa kuhusiana na hatima ya Ayubu. Wana discuss. Kuanzia mstari wa 6 tunaanza kuona siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Baadaye akaanza kujisifia habari za Ayubu, anamwambia, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Mstari wa 8, kwa kuwa hapana mtu mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na wokovu na uovu. Shetani akajibu na kusema, je, huyu Ayubu mcha Bwana bure? Kuna mtu ambaye adui huwa ndo anakuambiaga hivyo, wewe hata hivyo unampenda Mungu kwa sababu ya faida. Unaenda tu kanisani kwa sababu ya hiyo huduma ambayo Mungu amekupa. Hicho ndo kitu, hamna kitu cha kumpenda Mungu. Unaenda tu kwa sababu ya fulani. No, hiyo ni kawaida ya adui kukufanya uwe na mawazo na mashaka ya kwa nini unafanya kitu fulani. Biblia inamuita mshtaki. So anaanza kuleta mashtaka mbele za Mungu kwa sababu ya Ayubu. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse haya yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wake. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Sikiliza, Ayubu anaendelea kula, sio chakula kizuri kwa wakati huo kilikuwa ni nini, lakini alikuwa anaendelea kufurahi na kufanya sherehe, lakini kule tayari kesi yake ilishaamuliwa huko juu kwenye ulimwengu wa roho. Anashangaa tu ghafla watoto wanaanza kufa, ghafla ngamia zake, ghafla vitu vyake, everything. Ghafla anaona vitu vinaondoka, vitu vinaondoka, vitu vinaondoka. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna kikao kilishaandaliwa. Mimi ninaamini ni kwa sababu Ayubu alikuwepo kipindi ambacho Yesu alikuwa hajafanya huduma yake ya Agano Jipya kama kuhani wetu na mtetezi wetu. Kwa hiyo Ayubu alikuwa hana mtetezi. Na Ayubu pia alikuwa haombi, hajui, hana neema, mlango hujafunguliwa kama sisi wa kusimama mbele za Bwana na kuomba. Lakini nataka nikuonyeshe ulimwengu wa roho. Vita imepigana, maamuzi yamefanyika. Ghafla Ayubu anaanza kushuka na kutetereka. Lakini sisi tunaye Yesu Kristo ambaye ni mwombezi wetu mbele za Bwana anatutetea. Amina. Amina. Mojawapo ya maneno ninapenda wakati wa kufunga ndoa, kuna vile viapo katika experience yangu mwenyewe ya kufunga ndoa na wale wengine ambao tunawasaidia kusimamia na kufunga ndoa pia, anamwambia mwanamke, anaambiwa huyu mume wako anatarajia kwako utii, alafu anaruka maneno maneno maneno, alafu maombi yako yawe wakili mwaminifu katika mahakama ya mbinguni. What a blessing. You see, maombi yetu ndio maana ni muhimu sana kwa watu wa maombi, kwa sababu maombi yanatupa kupigana katika ulimwengu wa nini?
Ukielewa hivi, hutakaa ulazimishwe kuomba. Utakuwa unaamka mwenyewe usiku kuomba, kwa sababu unajua nina vitu vya kushughulika navyo kwenye ulimwengu wa roho. Si kuna mtu ananielewa? Nina kitu kiko mbele yangu, lazima nishughulike nacho kwa maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine, Biblia inatuonyesha mfano wa Daniel. Daniel aliomba siku 21. Lakini Biblia inasema malaika akamwambia, ile siku ya kwanza uliotia nia yako kuomba. Unajua Mungu anajibu pale, kuanzia pale unapokuwa na nia kwamba nitaomba, nitafanya kitu fulani, Mungu anaanza kujibu. Anasema tangu siku ile ya kwanza, tangu siku ile ya kwanza Mungu alisikia na Mungu alinituma nikujibu maombi yako, lakini nilizuiliwa na wakuu wa anga. Angalia ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho. Sijui kama unanisikia. Inawezekana tayari mbingu, sio inawezekana, tayari mbingu ilishaachilia majibu yako, tayari mbingu ilishaachilia amani, tayari mbingu ilishaachia furaha, lakini kwenye ulimwengu wa roho samu ya ngoma imengota. Inahitajika Daniel aendelee kuomba siku 21. Persistence in prayer. Akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, akaendelea kuomba mpaka akaona majibu ya maombi yake. Nisikilize. Sijui kwa nini unalala hauombi. Sijui kwa nini unakula kila wakati haufungi. Lakini ungejua thamani ya maombi yako. Unasimama mbele za Mungu. Nisikilize, kuna wakati inabidi uswitch kutoka kwenye kushughulika na mambo kwa akili yako kwenye ulimwengu wa kawaida na kuwa na vikao vingi na kuwa na kupiga kelele kwingi, uswitch gear, uingie kwenye ulimwengu wa roho mbele za kiti cha enzi cha Mungu. Biblia inasema basi kikaribieni kiti cha enzi cha Mungu ili mpate rehema na neema wakati wa uhitaji. Nataka nikwambie unahitaji kuingia mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, mbele ya kiti cha rehema cha Mungu, ili upate rehema kwa ajili ya watoto wako, ili upate rehema, uombe rehema kwa ajili ya biashara yako, upate rehema, uombe rehema kwa ajili ya kazi yako. You need to go to the throne room. Unahitaji uingie mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Hebu mgeukie jirani yako mwambie unahitaji kuingia mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Kuna mtu ananisikiliza? Umepambana muda mrefu, umefanya jitihada kwa muda mrefu, sasa ni wakati wa kusema ngoja niingie kiroho. Let me deal with this spiritually. Ngoja nishughulike na hii hali ya watoto wangu kiroho. Ngoja nishughulike na hii hali ya ndoa yangu kiroho. Ngoja nishughulike na haya mahusiano kiroho. Ngoja nishughulike na huu uchumi kiroho. Let me get breakthrough in the spiritual. Si kuna mtu ananielewa? Eneo la pili la vita, uwanja wa pili wa vita, kwa haraka. Uwanja wa pili wa vita ni akili yako au ufahamu wako. Akili yako au ufahamu wako. Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 5 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Wow, yani mstari, what a verse, mstari wa kipekee sana. What a blessing. Silaha zetu zina nguvu, zina uwezo katika Mungu. Nisikilize, sio kweli kwamba huna nguvu, huna uwezo. Ni kweli una cheo, inawezekana hauna hiyo nafasi, lakini unayo nguvu. Silaha yako inaweza kupenya. Halo, silaha zetu zinaweza kupenya. Zinaweza zikapenya, zinaweza zikapenya kwenye ulimwengu wa roho. Zinaweza zikapenya hadi kwenye mawazo na kwenye mioyo ya watu. Wakiwa wamelala, zinaweza zikapenya. Zinaweza zikapenya sokoni. Silaha zetu zina nguvu. Halo. Anasema bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa anajaribu kutuelezea hizi ngome ni zipi. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu na Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Anatuonyesha ngome yenyewe ambayo hizi silaha inaweza kuangusha. Iko kwenye ufahamu, kuangusha fikra, kuangusha elimu, kuangusha mawazo. Unajua adui shetani amewaweza watu wengi, wengi wanaenda Jumapili kanisani, lakini ametengeneza elimu fulani ambayo inawafanya pamoja na kuwa wanajisikia vizuri wanaenda kanisani, lakini bado hawana Mungu kwenye maisha yao. Bado hawaendi mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu ametengeneza elimu. Elimu hii inayofanya ulimwengu mzima kuwa katika udanganyifu. Nisikilize. Adui anavyopambana na wewe, anapambana na wewe katika uwanja wa kwanza, wa pili, wa fahamu zako. Anapanda mawazo. Nisikilize, sio kila wazo ulilonalo ni la kwako. Usikimbilie tu kusema mimi nilikuwa nafikiri, nimewaza. Sio wewe. Sio kila wazo ni la kwako, na sio kila wazo ni la Mungu au la kimungu. Mawazo mengine yanadhaminiwa na shetani. Ushawahi kuona ile sponsored by, yani tangazo ila linamdhamini? Eh? Many times, mara nyingi adui anatuma mawazo, tuma mawazo. Listen, unanisikiliza? Hilo wazo la kujiua ni wazo la, sio la kwako. Usianze kulitetea na kulitelezea maelezo. No, hilo ni wazo la shetani. Hizo wazo la kumwacha Mungu. You see, adui shetani anafanya biashara moja bure na nafuu sana. Anawauzia watu mawazo. That's how he does it. Anawauzia watu mawazo. Unaonaje leo usiende kanisani? Huyu mtu analichukua ili wazo, anafikiri ni wazo lake, anaanza kulitengenezea na sababu. Ni kweli nisiende kanisani, hata hivyo nilienda Jumapili, hata hivyo ilikuwa hivi. It's not your thought. Ana suggest tu wazo. Unaonaje? Unaonaje? Kuna mtu namsaidia? Kuna mtu namsaidia? Wazo lolote lisilo la kimungu usiruhusu kwenye akili yako. Niliwahi kusikia msemo mmoja na kusoma kwenye kitabu, anasema huwezi kumzuia ndege kuruka juu ya kichwa chako. Anaweza tu akaruka usawa juu ya kichwa chako. Na akiruka anaweza hata akanya akakuangushia mavitu, anaweza akaruka, lakini unaweza kumzuia huyu ndege asijenge kiota kwenye kichwa chako. Maana yake nini? Mawazo hayo unawezekana usiyazuie, lakini usiruhusu kujimilikisha hayo mawazo ukaanza kuyafikiria. Ukawaza, okay, kwa hiyo bora tu kufa, kwa hiyo nifeje sasa? Ngoja niwaze, nikitafuta kamba pale, sio nikifanya those, now umeanza kutengeneza. Hata hivyo nikifa, all those things. I'm speaking this, ninasema hivi kwa sababu kuna mtu hilo wazo limepita kwenye akili yako. I tell you, hilo sio wazo la kimungu. Wazo lolote lisilo la kimungu liondoke katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo. Hili wazo linapokaa muda mrefu linakuwa kama ngome. Na kuna watu ambao wana mawazo, umeshindwa kutoka kwenye hayo mawazo kwa muda mrefu, linaendelea kuzunguka. Ni mawazo mabaya. Mawazo ya Mungu, Biblia inasema ni kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho, kwa sababu hakuna scenario, hali yoyote ambayo Mungu haoni mlango wa kutokea kwenye hiyo njia. Kwa hiyo wazo lolote ambalo linakuonyesha ya kwamba umetegwa kwenye huo mtego na hauwezi kutoka milele na milele, kwa hiyo bora tu ufanye vyovyote na vyovyote na vyovyote, hilo sio wazo linalotoka kwa Mungu. Nataka nikuombee. Hebu inua mkono wako. Inawezekana kuna wazo limekaa kwako muda mrefu na sio wazo la kimungu, limekuwa kama ngome, unashindwa kutoka. Katika jina la Yesu Kristo, Tunazungumza na hiyo ngome katika jina la Yesu Kristo. Tunazungumza na hilo giza katika jina la Yesu Kristo. Liondoke na kukuachia katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Mungu ingie ndani yako, uone jinsi ambavyo hilo sio wazo la kimungu, sio wazo zuri, sio kusudi la kimungu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nuru iingie. Shetani anafanya kazi kupitia uongo na giza. Na leo kwa jina la Yesu Kristo na kwa neno la Mungu, nuru inaingia kwako, utaanza kuyatambua mawazo ya adui katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo ndio hatua yako ya kwanza kumshinda adui. Hebu sema kila mmoja kwa sauti, ninakataa kuyachukua mawazo ya adui na kuyafanya kuwa mawazo yangu. Sema tena kwa kumaanisha, ninakataa kuyabeba mawazo ya adui. Ninakataa kuyawaza ya adui. Nisikilize, niangalie. Ni Paulo ambaye anawashauri, anawaambia yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo mema, hayo ndiyo mambo ya kufikiri. Those are the things to think. Nisikilize, lazima utoke kwenye hayo mawazo katika jina la Yesu Kristo. Ni lazima utoke kwenye hayo mawazo. Na hayo sio mawazo yako na wala sio mawazo ya kimungu katika jina la Yesu Kristo. Sio kila wazo ni la kwako. Biblia inatuambia Daudi siku moja akaamka akafikiria tu, nataka nihesabu watu. You see, mawazo mengi shetani anatuuzia, lakini tunamtambua shetani na tunamshinda shetani kwa kuwa na ufahamu, nuru ya Kristo. Nataka nimwombee mtu mmoja, nuru ingie kwako. Wakati mwingine umekuwa katika confusion, mawazo mawili mawili, you are thinking. Hata umekuja asubuhi ya leo kuna mawazo mawili mawili. I tell you, hiyo sio hali ya kimungu. That's not godly. Ni adui ambaye anakuchanganya. Ni adui ambaye anakuchanganya. Hebu inua tena mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kukaa katika giza la kuchanganyikiwa. Tunakataa kukaa katika hali ya kusitasita kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana autakase ufahamu wako. Bwana atakase mawazo yako. Unaweza kuniitikia amina. Bwana atakase mawazo yako. Bwana atakase ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo. Mawazo yasiyo ya kimungu Bwana yaondoe. Fikra zisizo za kimungu Bwana aziondoe. Bwana atakase mawazo yako katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize, mawazo yako ni muhimu kwa sababu matendo yako, vile unavyotenda, vinaanzia kwenye mawazo yako. Jumapili iliyopita tulijifunza ushindi unaanzia kwenye ufahamu. It's that realm. Na mara nyingi wengi tuta experience vita kubwa sana hapa. Ngoja nikupe kwa haraka maeneo ambayo unahitaji kushinda. Maeneo ambayo unahitaji kushinda, maeneo ambayo mara nyingi adui huwa anatushambulia. Eneo la kwanza ni eneo la kiroho. Tumeshazungumza katika ulimwengu wa roho kunakuwa na vita kubwa sana. Ndio maana wengi unajisikia mgandamizo wa kiroho. Unashangaa tu kwenye kuomba kunakuwa na uzito. Ukishaanza kuona kuja ibada kuna uzito, ujue uko under attack. Si kuna mtu ananielewa? Ujue adui anakushambulia. Ukishaona kuomba kunakuwa kuzito, ujue kuna kushambuliwa na adui. Eneo la pili, adui analeta vita kwenye mawazo, tayari nimeshakuelezea. Eneo la tatu, adui anaamsha mwili wako. Kwa hiyo unakuwa ni kama vita unapigana wewe mwenyewe, kwa sababu unapigana na mwili wako. Mwili wako una represent tamaa, una represent ule utu wako wa kale, uvivu, hasira, uongo. Those are the areas that you fight. Na nisikilize, kila mtu ni lazima uweze kuushinda mwili wako. Mgeukie jirani yako, mwambie lazima uweze kuushinda mwili wako. Lazima uweze kuushinda mwili wako. Mwambie lazima uweze kushinda mwili wako. Lazima uweze kujishinda wewe mwenyewe. Eneo la tatu, Eneo la nne, eneo ambalo shetani anapigana na sisi sana ni eneo la rasilimali au fedha. He will fight you. Kwa sababu anajua kusudi la Mungu na mapenzi ya Mungu yanahitaji rasilimali ili kutimia. You have to fight. Wiki ijayo, wiki inayoanza kesho, ibada ya Alhamisi na ibada ya Jumapili tutakuwa tukijifunza kuhusiana na kutawala kwenye eneo la uchumi. Usikose ibada. Usikose ibada. Maombi Alhamisi ndio utakuwa ni mwanzo wa mahubiri, namna ya kushinda kwenye eneo la uchumi. Na Jumapili tutakuwa tukimalizia. Eneo lingine ni eneo la familia. Hapa kuna ndoa, kuna watoto, kuna eneo la mahusiano. Kwa sababu adui anajua yule mtu wa karibu zaidi na wewe anakunoa. Na anajua watu wanaoweza kukuharibia siku ni wale ambao wako karibu zaidi na moyo wako. Unaweza ukadili vizuri kabisa na watu unaokutana nao barabarani hata kama wakikukwaza. Unaweza ukadili vizuri kabisa na watu ambao wako kazini hata kama wakikukwaza. Lakini wale ambao wako moyoni mwako, iwe ni watoto wako, iwe ni mahusiano, iwe ni ndoa, hao ndio watu ambao wanaweza kukufanya uwe distracted. Kwa hiyo ni eneo ambalo adui anapigana na wewe. Na kutajia tu kwa haraka ufahamu ili ukapigane. Na eneo lingine ambalo adui anapenda kulileta ni mapito yako ya nyuma, kukukumbusha historia yako. Mara nyingi adui anatumia yale tuliyoyapitia, makosa na maumivu, kutushtaki, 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 kutushtaki na kuyaleta kwa upya, na kuyaleta kwa upya. Anakuletea upya, unakuletea. Every time, every time. Na mara nyingi wengi, kuna mtu utanisikiliza hapa, maisha yako yote you have to fight, utakuwa unapigana na historia yako. Watu wanaweza wasikuamini kwa sababu ya historia yako, and you have to fight that. Na wewe unaweza kujikuta kila wakati unataka kurudi kule nyuma, you have to fight. Hebu sema sirudi nyuma, naendelea mbele. Ukishinda hii vita, jana yako haitadhuru kesho yako. Simama kwa miguu yako haraka.